Naomba nimlete kwenu Ramson Albaba. Makofi kwake jamani.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mpo poa kabisa? Mimi ni Mchaga. Natokea Marangu. Kuna Wachaga humu ndani? Naomba niwaone. Kamsambe wa nyumbani. Kuna Mchaga mwingine? Mimi napenda lafudhi ya Wachaga jinsi ambavyo tunaongea. Lakini kabila lingine ambao napenda lafudhi yao ni wa Makonde. Sema tofauti wa Makonde wanashindwa kutofautisha kati ya M na N. Yaani badala ya kuambia neno mtu, anakwambia mtu. Yaani wewe ni mtu wa maana. Sasa pale mtaani kwetu kuna mshikaji mmoja ni Makonde. Tunamwitaga Konde. Nikamwambia kwa sababu gani nyie hamwezi kusema mtu mnasema mtu? Unajua alichonijibu? Hiyo inategemea na mtu na mtu. Unakuta mtu mwingine badala ya kuambia neno mtu anasema mtu. Hiyo ni Wachaga. Lakini pia nafurahi kuona uwepo wa baadhi ya Bongo Movie. Bongo Movie wanajitahidi sana. Tuliwasema sana, tuliwasimanga. Sasa hivi wamejitahidi. Tuendelee kuwasema. Wamerekebisha kila sehemu. Issue ni moja kwenye majini yetu ya Kibongo Movie. Jini, unajua ukiangalia movie za wenzetu wa Nigeria, jini likiingia, jini anatisha, jini anakuja kuloga. Jini la Bongo Movie anakuja kuloga, sema ni kama anasahau kilichompeleka. Jini anafika tu pa. Badala ya aloge anaanza kucheka. Anatoka kwenye kucheka, anaanza sasa kuwa mkaguzi. Anasahau kaja kuloga, anaanza kukagua furniture. Huyu mjinga aina gani? Na sisi na tumebahatika kuangalia movie ambazo zina uchawi. Bro, umeangalia Merlin. Merlin akitaka kuloga maana anafanyaje? Anafanya macho, si ndio? Legend of the Seeker, umeona Legend of the Seeker? Kulikuwa kuna anaitwa ZK Zozorand. Anatumia nini kuloga? Mkono. Bongo sijui kuna uhusiano gani kati ya uchawi na makalio. Kiasi kwamba mchawi hawezi kuloga mpaka akutingishie makalio hivi. Kuna shida gani? Mimi sina hela ndio kiasi chake. Kwa hiyo kama huna hela, huu ni ushauri wa bure. Wanaume. Wanaume, kama huna hela, bro, usizurure kwa watu. Kwa sababu kuna aibu zitakukuta umejitakia. Wewe ukiwa hauna hela, let's say alafu ukaenda ugenini, ukweni, kuna viaibu waga vinakutokea. Chafya ukiwa unaongea na mtu, mihayo, lakini kuna ile ambayo unaenda toilet kwa lengo la kujisaidia. Unashusha vitu ile unamaliza tu hivi. Una flash. Ni kama vinaenda, alafu kuna kama kuna moja kinakuwa kuna kitu kimesahau. Vime flash, mizigo imeondoka, kile kimoja kinarudi. Alafu kinakuangalia namna unanitaka kwa hiyo. Yanabaki maji, unasema hebu haya maji niyamalizie yaondoke. Wakati unamalizia tena kuflash, ni kama ile moja anaenda kushtoa wenzake, wewe tuondoke tuondoke. Wanarudi wanakuangalia hivi. Na hapo huko ni ukweni. Pia mimi nafuatilia sana movie nani wanaita hizi za wanyama wanyama, wildlife za wazungu. Unaona jinsi ambavyo dadangu wazungu wanaenda wanapeleka wanyama wao kliniki. Ushakupeleka paka yenu kliniki? Huo ni utumizi mbaya wa pesa. Bongo hatupeleki. Kwanza hata kwenye kununua, mzungu anaenda sehemu ambacho wananunua wanyama, ananunua paka, anampa jina. Paka anaitwa Evelyn. Wewe wa kwenu umemwita Jimmy. Hana sura ya Jimmy. Sasa shida sio kumnunua paka. Wao akinunua anakaa naye anavomlelea kama mtoto. Yaani kuna muda wewe mwenyewe unaangalia unaona wivu. Anapoa upendo wa last born. Bongo hatununui. Paka unamnunua, unamchukua kwa jirani. Na sheria ni moja. Paka akifika mlangoni anazungushwa mara 7 kwenye gunia. Thank you guys, that was my time. My name is Ramson Albaba.
Yes.
Mhm.